Ni game nyingine kali yenye mvuto na ambayo haikuchosha kutazama. Tumetoka kufurahia burudani ya dakika 120 za mchezo uliozikutanisha England dhidi ya Switzerland. Mchezo ulikuwa wa kutoshana nguvu baina ya timu zote mbili, japo kwa muda mwingine wa mchezo England ilionekana kumiliki mali na kufanya mashambulizi mengi. Dakika 45 zikakamilika bila kufungana. Kipindi cha pili kikaanza vile vile kwa presha, huku timu zote zikicheza kwa nidhamu kubwa ya kuzuia na kushambulia. Ilipofikia dakika 75 ya mchezo, mlango wa magoli kwa kubali kufunguka. Switzerland ikatangulia kunyanyua mashabiki kupitia mshambuliaji wake Embolo. Lakini dakika 5 tu mbele, yani ilipofika dakika 80, tukashuhudia bao kali, bao la uwezo kutoka kwa kijana mdogo na mtaalamu wa hayo mambo, Bukayo Ayoyinka Tierney Saka, fahari ya washika mitutu, akipiga fataki moja hatari na kuisawazishia England. Hatimaye dakika 90 ubao kasoma 1-1. Kwa hivyo kituo kilichofuata kilikuwa ni extra time, lakini isivyokuwa bahati kwa timu zote mbili, hakikupatikana chochote kitu, na kama ulivyo utaratibu, mkishindwa kuamua matokeo ndani ya dakika 90 hadi 120, basi sheria ya mikwaju ya penalty itawasaidia kuamua. Kwa hivyo mikwaju ya penalty ikapigwa na ikaamua ushindi wa timu ya taifa ya England baada ya kupiga penalty tamu za kiufundi kutoka kwa wachezaji wake makinda kama Cole Palmer, Jude Bellingham na Bukayo Saka. England imefuzu hatua ya nusu fainali kwa ushindi wa mabao 5 ya penalty dhidi ya mabao 3 ya Switzerland. Mechi nyingine ilikuwa kati ya Netherlands dhidi ya Turkey. Kwa Kiswahili tunasema Uholanzi dhidi ya Uturuki. Mechi hiyo imemalizika ndani ya dakika 90 ambapo Uholanzi wameibuka na ushindi wa goli 2-1. Niambie hapo kwenye comment, ulitarajia hichi kilichotokea leo? Hapa ni Super 12, endelea kubaki na sisi upate update story zote za michezo.